Habari za wakati huu mwana Mo7 News TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kilinge chetu cha habari. Kama bado hujasubscribe, basi wakati ndio wa kusubscribe kwenye Mo7 News TV, na bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuipata. Leo tunakuletea taarifa ambayo inamhusu mkuu wa wilaya ya Ruangwa Mheshimiwa Hashim Shaibu Mgandilwa. Ametuletea taarifa gani? Basi kaa nami uweze kusikiliza na kujua kilichojiri. Mkuu wa wilaya ya Ruangwa Mheshimiwa Hashim Mgandilwa amewataka wana Ruangwa kuwa na utamaduni wa kusaidia timu ya Namungo FC iliyo na makazi yake Ruangwa mjini. Amesema timu ya Namungo inaendeshwa kwa misaada ya wananchi, ila kumekuwa na kusuasua michango kutoka kwa wakazi wa Ruangwa kiujumla. Amesema hayo Mei 5 ya mwaka huu 2019 wakati wa hafla ya kuipongeza timu ya Namungo FC ambayo imefuzu katika michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara iliyofanyika katika kitongoji cha Namungo kilichopo katika kata ya Mbekenyera, kijiji cha Chibungwa, wilaya ya Ruangwa. Tusiwaache watu wa nje peke yao kutuchangia, tunapaswa tuoneshe mfano, na si lazima uchangie kiasi kikubwa, hata iwe shilingi 1000 inapokelewa. Changieni timu yenu kwenye akaunti husika, kwani uzalendo kwanza, amesema Mgandilwa. Lakini pia ameongeza pia, niwahakikishie kila mtu wa Ruangwa atacheza kwa wakati ili kufanikisha tunafuzu mashindano hayo, na huko hatuendi kushiriki, tunaenda kushinda kwenye mashindano hayo, akisisitiza mkuu wa wilaya hiyo. Pia alisema sasa kuna timu ya Namungo ambayo ipo wilayani Ruangwa, hakuna sababu ya kushangilia timu nyingine. Uzalendo kwanza, tuache timu zetu za zamani, tuhamishie mapenzi kwa Namungo na tuendelee kwenda kuishangilia timu yetu kila inapocheza kama tulivyofanya msimu wa ligi iliyopita. Lakini pia aidha aliwaasa wachezaji kuwa mpira ni ajira na wana kila sababu ya kuhakikisha nidhamu, kujituma na ushirikiano unatawala kati yao. Hakuna mafanikio yanayokuja bila kujituma, hamwezi kupanda bila jitihada. Mpira ni ajira yenu, muipende na kuithamini, mtafika mbali, amesema DC Mgandilwa. Lakini pia naye naibu mwenyekiti wa timu Francis Mwingila ametoa shukrani kwa mbunge wa jimbo la Ruangwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa msaada aliyokuwa anautoa kwa timu tangu inaanza mpaka ilipofikia. Vile vile Bwana Mwingila alishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri ya Ruangwa kwa ushirikiano waliotoa wa ndani na nje ya wachezaji wa timu hiyo. Asante sana kwa kuona nasi, ndio taarifa ambayo tumekuletea kutoka kwa mkoani Lindi, wilaya ya Ruangwa, na ikimhusu mkuu wa wilaya Hashim Mgandilwa akiwasisitiza wananchi na wadau kuendelea kusapoti timu yao ya Namungo FC ambayo hivi karibuni imefanikiwa kufuzu na mwakani hapo itaingia katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Asante sana, hii ni Mo7 News TV. Endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kila taarifa ambayo tunakuwekea. Asante sana kwa kuwa nami, sina la ziada, endelea kusubscribe.